Tunaendelea ama ni kama tunaanza kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, na wale pengine hawakuwa Jumapili, tuliweza kulaunch our theme ambayo tutakuwa tunaiangalia for the next 4 months, na ndio ile imewekwa pale. Ninaomba for your indulgence tuisome wote kwa pamoja kama mnaona. Mnaona? Hebu tusome. Redeemed to live for Christ, not for ourselves. Redeemed to live for Christ, not for ourselves. Hii ndiyo mada tutakuwa nayo for the next few months, na tutakuwa tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza na wa pili. Na Jumapili nilikuwa ninaambia watu ya kwamba ukitia bidii uko unasoma 2 chapters per week, utaweza kumaliza the 2 books bila stress. Sijui ni wangapi wameanza, sitasema muinue mkono, lakini unajua kama hujaanza, tunahimiza ya kwamba uweze kusoma. Ukisoma hivyo haitakuwa ni ngumu, kwa sababu per day hutakuwa unasoma so many verses na utakuwa unapata even time ya kumeditate on it. Kwa hivyo tuweze kutia bidii, tusome hili neno na tuweze kuendelea kwa pamoja. Leo tunaongea about identity. Identity, kwa sababu tunasema ya kwamba tumekombolewa kwa ajili ya kuishi. Kwa kizungu tunasema ya kwamba we are redeemed to live for Christ, not for ourselves. Basi leo tunaangalia who we are na ni kwa nini tunaitwa kuishi maisha ya kitofauti. Na niseme mara tena, Jumapili nilikuwa ninasema ya kwamba hii kitabu ama hii barua ambayo iliandikwa na Mtume Paulo ilikuwa inaandikwa ni kama tu nyakati ambazo tunaishi. Kuna mambo mengi ambayo yako duniani na sisi lazima tuweze kujiweka kando nazo, lazima tujiweke kama watu ambao wanajua hao ni akina nani. Na kwa hivyo hata Paulo alipokuwa anawaandikia alitaka kwanza wajue hao ni akina nani. Basi na mimi hapo ndio tu nitaweza kuanzia. Hiki kitabu kiliandikwa na Paulo pengine sana sana akiwa Ephesus in his third missionary journey. Hapo ndipo alikuwa ameweza kusikia mambo ambayo yanaendelea na akaweza kuandika hii barua. Tukianzia pale mwanzo tunapata kuna salamu zimepeanwa. Na inasema ya kwamba watu wa studio mtanisaidia kwa sababu ya Kiswahili. Nimesema tunaongea kuhusu sisi ni akina nani or identity. Ili tunapoendelea tukue tunajiuliza ama tunajua mbona tumeitwa kuishi maisha kwa ajili ya Kristo na sio kwa sisi binafsi. Ukisoma kutoka mstari wa kwanza hadi wa 9 tunaona mambo ambayo yatatusaidia. Jambo la kwanza ambalo tunasoma hapa kutoka mstari wa kwanza hadi wa 3 ni kwamba sisi tumeitwa, we are called. Who we are is we are called by Jesus Christ. Paulo, Biblia inatuambia called, aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo alianza na yeye kujisema yeye ni nani. Yeye alikuwa ni mtume ambaye alikuwa ameitwa na Kristo ili akamfanyie kazi. Na tunaona pia anataja a brother. Huyu brother hakuwa ameitwa kukuwa mtume. Huyu Sosthenes hatujaambiwa ni nani hasa. Wanahistoria wanadhania ni yule ambaye alikuwa ni guard wakati ambapo Paul alikuwa kule na akatandikwa na pengine wakatoka pamoja na Paul. Ukisoma mstari wa pili inasema ya kwamba kwa kanisa la Mungu lililiko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kwa hivyo tunapoangalia those three verses ama those two verses, tunaona kwamba Paul anaanza na kusema na kujitambulisha yeye aliitwa. Kisha anatuambia in verse 2 Anaandikia kina nani? Anasema kwamba ya kwanza anaandikia wale watu, ile kanisa ya Mungu ambayo iko Corinth. Na anasema ya kwamba hawa watu ni wale wametakaswa, wametakaswa na Yesu. Na hawa watu wametakaswa pia wameitwa kuwa saint ni nini pale? Walioitwa wawe watakatifu. Kwa hivyo kuna hiyo kukua, Kristo ni yeye anaokoa watu, Kristo ni yeye anatakasa. Baada ya kutakasa kuna ile responsibility ambayo sisi tunafaa tuwe nayo, tunafaa tuibebe kila wakati. Na responsibility ambayo tunapewa hapa ni kuwa watu watakatifu. Kwa hivyo Yesu anatutakasa na sisi tunafanya bidii na juhudi ya kuhakikisha ya kwamba tunaishi maisha ya utakatifu. Na jambo hili lilikuwa ni la maana sana, kwa sababu kabla Paul aanze kuambia zile makosa wanafanya ama zile mambo ambazo wanafanya ni za kiulimwengu, kwanza alitaka wakumbuke hao ni akina nani. Na basi pia sisi ni vizuri tujue sisi ni akina nani. Sisi ni wale ambao wameitwa na Mwenyezi Mungu kuishi maisha ya utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunasema tumekombolewa, tumekombolewa kutoka dhambi, pia inamaanisha basi tumetoka kutoka dhambi, sasa tumeingia maisha ya utakatifu. Na kama tunaishi maisha ya utakatifu, basi ni vizuri kuenenda na njia ambazo zinamfurahisha huyu Mwenyezi Mungu. Basi ni vizuri kuwa tunakumbuka sisi ni akina nani kila mahali. Ukiangalia katika huo mstari wa pili hapo mwisho, inasema ya kwamba ni sisi pamoja na wote wanaoliita jina la Bwana. Kwa hivyo Paulo tu hata akiandika hivi, alikuwa anataka pia wakumbuke sio hao peke yao, kuna wengine ambao walikuwa wanaliita jina la Bwana. Na wale watu walikuwa wanamjua Bwana wao, na huyo Bwana wao ni yeye Bwana wetu. Ukipenda kwa Kiingereza ni Lord. Wakati ambapo tunaongea ya kwamba Kristo is Lord, tunamaanisha ya kwamba ni yeye master. Tunamaanisha ni yeye ambaye anatutawala. Kwa hivyo tunaposoma hiki kitabu tunakumbushwa kwamba sisi tumeitwa, Wanakorintho wameitwa, wale ambao wanaliita jina la Mungu pia wameitwa, na sisi wote tuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Mstari wa 3 unatuambia ya kwamba grace to you, neema na iwe kwenu na amani. Hii ni vizuri tujue ya kwamba wakati mwingi Paulo akiandika barua, hii ndio salamu alikuwa anapeana. Na anasema ya kwamba neema na iwe nanyi. Kila mahali yeye huanza na the grace, kwa sababu kuokolewa kwetu ni kwa neema, kuishi kwetu ni kwa neema, kumtii huyu Mungu ni kwa neema, hata kupata amani ni kwa neema ya Mungu. Na basi salamu zake mara alikuwa anasema neema na iwe kwenyu na amani. Hizi ni salamu ambazo zilikuwa zinatumika sana, hasa kusema amani ama shalom. Hiyo ni salamu ilikuwa inapatikana sana na watu wa juu. Na hii neema ni salamu ilikuwa inatumika sana na the Hellenistic community. Basi alikuwa anasema neema na iwe kwenu na amani. Wakati ambapo tunaona hizo pamoja, jambo moja tunafaa tujue ni kwamba huwezi kuwa na amani bila neema. Huwezi kuwa na amani bila neema. Na kwa hivyo alikuwa anataka, ama kila wakati Paulo akiandika, Mungu alikuwa amempatia hili jambo ya kuambia watu ama kutumia hizi salamu mbili kwa pamoja, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo amemaliza kuambia hao ni kina nani ya kwamba wameitwa. Kisha amewapatia hizi salamu ambazo zinatumika mara nyingi. Basi pia niseme at this point First Corinthians imeandikwa na Mtume Paulo. Hapo verse ya kwanza tuliona anajitambulisha kwamba ni yeye Paulo ambaye anaandika hiyo barua. Ukisoma katika 1 Peter chapter 2 verse 9, 1 Peter chapter 2 verse 9, Inatuonyesha ya kwamba pia nasi tumeitwa, ama it's another area ambayo inahakikisha ya kwamba tunajua ya kwamba sisi tumeitwa. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hivyo tuliitwa tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Na kwa hivyo this is just a confirmation ya kwamba sisi tumeitwa. Mungu ametuita. Mtu hawezi kuja kwa Mungu kama hajaitwa. Na kwa hivyo ni jambo la kushukuru Mungu sana wakati ambapo tunaona pia ya kwamba sisi tumeitwa. Nipatie Galatians 2:20, Wagalatia 2:20, kwa sababu ni vizuri tuone ya kwamba kweli sisi tumeitwa na tumeitwa na Mwenyezi Mungu. Sio sisi tumejiita, tumeitwa na Mwenyezi Mungu. Wagalatia 2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika amani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo yeye ni yeye alijitoa kwa ajili yetu na akatuita ili tuishi maisha ambayo inamfurahisha yeye. Jambo lingine ambalo tunaona katika this passage, turudi kwa Wakorintho. Kwa hivyo jambo la muhimu sana kushika hapo, ama the point is that Christ has called us. It is Christ that has called us to redemption. Sio kazi yetu wenyewe, ni Kristo ambaye ametuita. Jambo lingine tunaona ni ya kwamba kutoka verse 4, mahali ambapo anasema anashukuru. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo. Verse 5. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote. Jambo la pili ambalo tunaona ni kwamba sisi tumefanywa ama tumetajirika katika Kristo. Wale ambao wamekombolewa wametajirika katika Kristo. Verse 4, turudi nyuma kidogo, inatuambia ya kwamba Paulo alikuwa anashukuru Mungu. Kama unajua content ya the whole letter, unajua ya kwamba hakuwa amefurahia sana nao. Bwana asifiwe. Alikuwa amefurahia nao? Sinajua mjasoma, hii si mara ya kwanza kusoma hiki kitabu. Zile mambo anaongea kuhusu, hakuwa mtu amefurahia nao sana. Swali tunafaa tujiulize, mbona anasema anashukuru Mungu? Ni kwa sababu anashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Neema ambayo amepatia hawa watu kwa sababu wameokolewa kwa neema yake. And that is reason enough. Haijalishi mtu akoaje, one of the things yenye lazima tufanye ni kuappreciate ya kwamba neema ya Mungu iliweza kumfikia. Na basi Paulo anasema ya kwamba yeye anamshukuru Mungu kila wakati kwa sababu neema yake iliweza kuwafikia. Basi mstari wa 5 inasema ya kwamba kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika. Kizungu inasema that in every way you were enriched, mlitajirika. Na swali tunajiuliza, tulitajirika kwa njia gani? Ama hawa Wakorintho walitajirika kwa njia gani? Anapeana mambo mawili. Walitajirika katika maneno yote na maarifa yote. Katika maneno yote na maarifa yote.
Na hapo chini tutaona ya kwamba pia walikuwa wamepata the gift of the Holy Spirit. Walikuwa wamepata the gift of the Holy Spirit. Kwa hivyo wao walikuwa wametajirika. Wakati ambapo tunajuana na Kristo, yeye anatufanya matajiri. Si utajiri ambao unaonekana hapa duniani. Si utajiri ambao itakupatia jina. Si utajiri ambayo mtu ataangalia tu hivyo bila anything else na aweze kujua. Ni utajiri ambayo inaingia ndani yetu and eventually inaweza kuonekana. Ukisoma mambo ya maarifa yote, kitabu hiki utakuwa unapatana na the word wisdom mara nyingi. Na kwa hivyo wakati ambapo tunaokolewa, Mungu anatupatia an opportunity to gain his wisdom. Kwa sababu tunaposoma neno la Mungu tunapata ile knowledge, tunapata maarifa yote. Na mtu akiulizwa kama, je, wewe unajua Mungu anataka nini? Ukweli ni kwamba ndiyo, nikisoma hili neno nitajua kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hivyo sisi tu matajiri. Sijui kama wewe huwa unafikiria kama ulitajirika wakati ambapo ulipatana na Kristo, ama utajiri ambao sisi hufikiria mara nyingi ni kuwa na hela za kufanya 1 2 3. Ukumbuke ya kwamba kitambo watu walikuwa wanafanya barter trade na maisha ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inasonga. Kwa hivyo it's not about the money that you have, it's about the grace that has been endowed on you. Pia tunaambiwa ya kwamba kwa sababu verse 7 inasema, nipatie verse 7, hata hamkupungukiwa na karama yoyote. Karama ni gift. Kwa hivyo hamkupungukiwa na karama yoyote mkikutazamia sana hii kizungu Kiswahili jamaneni, kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema so that you are not lacking in any gift as you wait for the revealing of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo sisi tumefanywa matajiri, tumepewa utajiri ambayo itatusaidia kukaa tunapongoja kurudi kwake. Na kama Mungu ametupatia huu utajiri kwa sababu ametupatia karama tofauti tofauti or different gifts, basi inamaanisha wakati ambapo tunangoja, ujue tumeambiwa tuna speech. Speech si ni uwezo ya kuongea. Si on Sunday tuliongea sisi ni ambassadors. Aya, na unaona sasa already Paul anasema even before we get there, alikuwa amewaambia ya kwamba nyinyi already mmetajirika in speech. Kuna mambo ambayo mnaweza kuambia watu kwa sababu unaweza watangazia hii habari njema. In terms of knowledge, alikuwa anawaambia wameweza kufunuliwa huyu Mungu na wangeweza kuelezea, walikuwa na more knowledge kwa sababu walikuwa wamejua ya kwamba Kristo amekuja, amekufa, amefufuka and he was the expected Messiah. Kwa hivyo walikuwa na maarifa ambayo sio kila mtu alikuwa amesaidiwa kupata. Na sisi pia tuna hayo maarifa ya kujuana na huyu Mungu na vile ambavyo ameweza kutufanyia na tunaweza sema. But pia jambo la tatu ni kwamba ametupatia karama tofauti tofauti, na hizi karama ni za kutuwezesha kumfanyia kazi. Bwana asifiwe. Hakuna mtu yeyote anaweza fanya ama anaweza sema ya kwamba Mungu hajampatia kitu chochote. Mungu hajamtajirisha kwa njia yoyote, kwa sababu kila mmoja wetu anapojuana na Kristo tunapata Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatupatia vipawa ambavyo vinatusaidia kumfanyia Mungu kazi. Kwa hivyo the redeemed people are enriched or wametajirishwa. The redeemed people wametajirishwa. Nipatie Romans chapter 12 verse 6 to 8 just to make emphasis. Basi kile ambacho Mungu ametupatia, Romans 12:6 to 8, kile Mungu ametupatia, the speech ambayo ametupatia, the knowledge ambayo ametupatia, Hata hizi gifts ambazo ametupatia sio zetu za kujiwekea, zinafaa ziweze zikatumika, zitumiwe na watu wa Mungu ili na yeye aweze kuonekana na ili tuweze kukua as the body of Christ. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hivyo zile karama zote ambazo tumepewa, kwa sababu ni Mungu ametupatia, ametutajirisha in that manner, tuweze kuzitumia for the body of Christ. Ambia mwenzako karama yako ni ya Wakristo. Inafaa isaidie Wakristo kukua, the body of Christ. Kwa sababu wewe na wewe na wewe ukileta karama yako, tutaweza kusonga mbele kwa haraka kuliko venye kama mtu anajiforce kufanya kazi ambayo pengine hauna karama in. Kitu ambayo tutakuwa tunaona later in the book ni kwamba Wakorintho hawakuwa wanatumia vipawa vyao vizuri, walikuwa wanazitumia vibaya. Ombi letu ni tujue ya kwamba juu Mungu ametupatia hizi karama, tuzitumie kwa njia zinazofaa. Hata mambo ambayo ametusaidia kujua, tuyaongee kwa njia ambayo inamletea utukufu. Swali tunajiuliza ni kwamba tumetajirishwa Mungu namna gani? What do you have? And you know that ni Mungu amekupatia. Ni Mungu amekupatia huo utajiri. That is a question that we need to answer. Jambo lingine ambalo tunaona hapa ni ya kwamba watu ambao wamekombolewa wanasustainiwa na Mungu. They are sustained by God. Wakati ambapo tunaongea tuishi for Christ and not for ourselves. Najua si jambo rahisi. Na Paul alikuwa anajua hivyo. Na Mungu alikuwa anajua hivyo. Kwa sababu we are living in a culture that is so worldly. Tuna live in a culture, kila mahali tunaenda, tunapatana na mambo ya kidunia zaidi. Lakini tunasoma hili neno verse 8. Nirudishe tusome verse 8. Verse ambaye atawathibitisha hadi mwisho. Oh, so kusustain ni kuthibitisha. So Mungu ni yeye anatuthibitisha hadi Mungu ni yeye anatuthibitisha hadi mwisho katika amani, ili msilaumiwe siku ile Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ile Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. God is faithful, by whom you were called into the fellowship of his Son, Jesus Christ our Lord. Mungu ni yeye anatuthibitisha. Huyu Mungu ni mwaminifu. Maisha yetu ya Kikristo, ingawaje mara tunafikiria ni ngumu sana, ingawaje tunazingirwa na majaribu right, left and center, Biblia inatuhakikishia ya kwamba Mungu atatudhihirisha. Hebu nipatie verse 8. Kudhinisha, kuthibitisha. Mungu atatuthibitisha. God will sustain us. Katika majaribu yote, God will sustain us. Hatujaambiwa ya kwamba tutaweza kwa nguvu zetu peke yetu. Sisi ni kujitoa na kuambia Mungu atusaidie, na yeye anaweza kututhibitisha hadi mwisho. Atatupatia nguvu na uwezo hadi mwisho, ili msilaumiwe siku ile Bwana wetu Yesu Kristo atarejea. Tusikuwe na lawama.
Mungu ataweza kuthibitisha. He will sustain us so that we are guiltless, so that we are not blamed in the day of our Lord Jesus Christ. Wapendwa, hii safari siyo yetu peke yetu. Lazima tujue ku lean on this God. Lazima tujue kumgoja. Lazima tumwambie sisi hatuwezi peke yetu. Wakati ambapo unaona majaribu mbele yako, wakati hata pengine unapata umeingia ndani, unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nisaidie mahali hapa. Unisaidie, you sustain my salvation on this journey. Watu wengi wanafanya kazi na watu hata hawajuani na huyu Mwenyezi Mungu. Hata tukiwa mahali pale, Mungu ataweza kudumisha wokovu wetu. Bwana asifiwe. Ni yeye ametuita na ni mwaminifu. Ni yeye ametuita na atatuthibitisha hadi mwisho. Nipatie Philippians 1:6. Philippians 1:6. Basi ni vizuri tujue ya kwamba wakati sisi ni Wakristo, hakuna wakati tutakuwa hatuna majaribu. Tutakuwa na discouragement, tutapata pressure from the world. Lakini in all this tunakuwa watu wana confidence in the Lord. Kwa sababu Wafilipi 1:6 inatuambia, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Tunaweza jiwekea hivi in first person, ujisemee hivyo ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema moyoni mwangu ataimaliza hata siku ya, kwa sababu ni mwaminifu. Nipatie Jude. Jude, nipatie Jude 24. Jude 24. Na tunapofungua hapo, jua ya kwamba in John 10 pia Yesu aliweza kukumbusha wanafunzi wake ya kwamba no one can snatch my sheep from me. Hakuna mtu anayeweza kutuiba kutoka kwake, wale ambao wameitwa na huyu Mungu. Yeye awezaye, Yuda 1:24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika Kiswahili jamaneni. Ni mimi sijui ama ni mawaa katika furaha kuu. Kizungu inasema, now to him who is able to keep you from stumbling and to present you blameless before the presence of his glory with great joy. To him who is able to keep you from falling and to bring you faultless and joyful before his glorious presence. What a good God. What a good God. He is a faithful God. Na yeye atatushikilia. Ana uwezo wa kuhakikisha ya kwamba we are presented faultless, blameless, guiltless before the throne of grace. What an assurance to those who believe in Christ. Ya kwamba though there is a lot of sin around us, though we even struggle with some sins, the Lord is able to keep us from falling. We can rely on this God. And therefore, what is our identity? We have been called by Christ. What is our identity? We are enriched. Tumetajirishwa. What is our identity? We are Sustained. Tunathibitishwa na Yesu na atatusaidia until we reach the very end. Swali ni, have we been living for Christ or for ourselves? Are we using what God has given us for his glory? Are we confident that God is able to carry us to the very end? Are you confident? Niulizie mwenzako. Una uhakika, una confidence ya kwamba Mungu atakuthibitisha, atakuthibitisha. Ni hivyo? Atakuthibitisha, atakusustain to the very end. Atakulinda to the very end. Ya kwamba yeye alianzisha kazi nzuri, atahakikisha imekamilika. That is our encouragement. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.